Ili kuwa kwanza kupata habari za kiburudani, usiache kusubscribe na kubonyeza kengele. Public Media Entertainment Headquarter.
Nikisema Freemason basi itakuwa sio kitu kigeni sana katika masikio yako, na watu maarufu, watu matajiri au huwa wanahusishwa sana na ishu nzima ya kuwa kwenye mtandao mzima wa Freemason. Freemason wanakupa uwezo wa kupata fedha kwa njia rahisi, lakini ni imani ambazo zipo against na God, yani na Mwenyezi Mungu. Basi mwenzetu tukaianze wiki kama ifuatavyo, ambapo nipo na story kutokea pale WCB ambapo mtu mzima newcomer bidada anayechipukia kwa uzuri kabisa ndani ya soko hili la muziki wa Bongo Flava ambaye amekuja kutikisa hii industry ya muziki kutokea pale WCB, namzungumzia Zuhura Othman aka Zuchu. Basi zimeweza kuibuka story mbili tatu kuhusiana na yeye kuwa kwenye mtandao mzima wa Freemason. Hii imekaa vipi? Yote kwa yote utayasikia kupitia hapa hapa ndani ya Public Media na mimi Queen of Social Media. Baada ya bosi wake basi kuandamwa mno na skendo nzito ambayo ni ya kuwa kwenye mwamvuli wa jamii ya siri sana ya Freemason, mtoto mwenye sauti yake tamu kutoka pale ndani ya Wasafi Classic Baby, nazungumzia WCB, Zuhura Othman aka Zuchu naye ameingizwa kwenye mkombo huo. Imekaa vipi? Story kamili unaipata kupitia vyanzo mbalimbali vya habari. Basi habari tumefanikiwa kuzipata na kuzinasa na zina madai mazito yanayomhusisha binti huyo anayesumbua na wimbo wake wa sasa hivi anasumbua na wimbo wa Nobody, lakini Litawachoma pia imesumbua sana na jamii hiyo ya siri ya kile basi kinachoelezwa kuwa ameingizwa na bosi wake huyo Nasibu Abdul aka Diamond Platnumz, au utamwita Mondi utakuwa hujakosea, ukimwita Chibu, ukimwita Dangote, yote ni ya kwake. Mtoto wa nyoka ni nyoka, wewe unategemea nini? Kama Mondi ni nyoka, Zuchu hawezi kuwa nyoka. Ni rahisi sana Mondi kuwa amemshawishi huyu mtoto ajiunge naye ili aweze kung'ara duniani. Chanzo kimoja makini kili tunyetishia stori hizo hapo. Lakini pia chanzo hicho kili kwenda mbali zaidi kwa kueleza kuwa mafanikio ya muda mfupi ambayo ameyapata Zuchu kwa sasa sambamba na suala zima la jinsi alivyokubalika kwenye jamii ndani ya na nje basi ya Bongo inadhihirisha kwamba binti huyo tajiri tayari yupo kwenye jamii hiyo. Wewe angalia ndani ya miezi 6 na ushee, kila mtu anamzungumzia Zuchu. Utazani pale Wasafi hakuna wasanii wengine aliwakuta. Ndani ya muda mfupi ameingia kwenye top 100 za Billboard duniani, wakati hata bosi wake mwenyewe hajawahi kufikia hatua hiyo. Nyimbo zake zinatazamwa na kuwa trending nchini mpaka kero, kiliongeza chanzo hicho cha habari. Lakini vipi kuhusiana na vinyang'anyiro vya tunzo? Mbali na hayo, mafanikio mengine aliyoyafikia Zuchu ndani ya muda mfupi ni pamoja na kuingia kwenye kinyang'anyiro cha tuzo za heshima kubwa duniani, nizungumzie Grammy za Marekani kupitia kipengele cha msanii bora chipukizi, the best new artist 2020. Lakini kama hiyo haitoshi, basi Zuchu ametajwa pia kuwania tuzo za Africa Entertainment Award ni USA, inazungumzia AIWUSA, katika kipengele cha msanii bora chipukizi, na pia kwenye tuzo za Afrimana ametajwa pia kuwania katika vipengele viwili, msanii bora wa kike Afrika Mashariki na msanii bora chipukizi 2020. Lakini pia gazeti la Ijumaa liliweza kuchimba zaidi ndani, ambapo gazeti la Ijumaa halikuishia hapo, liliingia kwenye vyanzo vingine ambapo liliweza kunasa kurasa iliyotajwa kuhusika na imani hiyo kwenye mtandao wa Instagram ambayo ilionyesha kuwa wanampongeza na kumkaribisha Zuchu ndani ya jamii hiyo. Anaitwa Freemason World. Unaitwa Freemason World mtandao huo. Kwenye ukurasa huo wenye jina la Freemason_world waliweka picha ya Zuchu akiwa anaonekana na pete 4 kwenye vidole vyake vinne na kusindikiza na ujumbe uliosomeka hivi: Congratulations to official Zuchu on getting your benefit as a member of the Illuminati.
Kwa tafsiri isiyo rasmi ni kwamba hongera Zuchu kwa kupata faida kama memba wa Illuminati. Illuminati inatajwa kushabiana na kwa karibu na jamii ya Freemasoni na zote ni jamii za siri zinazodaiwa kuhusisha makafara ya damu na kuwapa watu tajiri wa ghafla. Maoni kama yote yaliweza kutiririka hapo, ambapo maoni mbalimbali kwenye ukurasa huo yameonyesha kumpongeza Zuchu, huku wengi wakisema ni jamii nzuri ambayo haina shida na mtu, tofauti na watu wanavyofikiria. Lakini hata hivyo, wapo watu wengi waliomuonya asiingie kwenye jamii hiyo kwani haina mwisho mzuri zaidi, wakamsihi amwamini Mungu. Hata hivyo, taarifa nyingine zinadai kuwa jamii hiyo ya Freemasoni kwa upande wa wanawake inazidi kushamiri kila kukicha, tofauti na ilivyokuwa zamani. Mondi anasemaje? Mara kadhaa Mondi kupitia meneja wake Saidi Fella, Mkubwa Fella wa ama mkubwa na wanaye na Hamisi Taletale Babu Tale wamekuwa basi wakikanusha kuhusu mafanikio ya Mondi kuhusishwa na imani zozote za siri. Wanasema kinachomfanya msanii huyo awe mkubwa ni kazi zake na kazi zake zilivyoweza kuibuka ni juhudi zake binafsi, lakini pia uongozi mzima wa WCB ambao ndio unamsimamia yeye pamoja na wasanii wengine. Lakini Mondi anamuingiza Zuchu, hilo ni swali ambapo gazeti la Ijumaa lilizungumza na Zuchu hivi karibuni, ambapo hakutaka kuzungumzia madai ya kuingizwa Freemason, lakini aliongelea zaidi swala zima la yeye kudaiwa kubebwa na Mondi. Ndiyo nabebwa, lazima anibebe, ndiyo kazi yake kama bosi kumbeba msanii wake. WCB ni lebo ambayo inalea wasanii, hivyo ni lazima wafanye hivyo ili kutimiza majukumu yao, alisema Zuchu. Lakini rekodi za Zuchu miezi 6 ni kama na Ushen tangu ajiunge WCB, ambapo nyimbo zake zimekuwa na matokeo makubwa huku mjini YouTube, ambapo takwimu za juzi jioni kwa baadhi ya nyimbo zake zilikuwa zinaonyesha hivi: Hakuna Kulala ilikuwa imetazama zaidi ya mara milioni 2.1, Kwaru milioni 4.2, Wana milioni 8, Nisamee milioni 6.4 na Mauzauza milioni 3.9, huku basi nyimbo zingine kama Litachoma ikiwa tayari imezidi milioni 5, Nobody naye ikiwa tayari imefikisha milioni hizo kama 2 hivi. Ameendelea kufanya vizuri kwa kweli, lakini ndio hivyo hapa town ikishafanikiwa lazima utatafutwa na kuchipuliwa chipuliwa imekaa vipi, lakini of course kama ambavyo anaeleza Zuchu mwenyewe hajaanzia hapo wewe ulipomuonea. Zuchu ameaso pale ndani ya WCB miaka 4 bila wewe kumfahamu, na Diamond Platnumz kwa jina lake kubwa analitumia vizuri na anaweza kumtangaza vizuri sana. Anadhani pia wasanii wengine ambao wana wasanii wakitumia majina yao vizuri kama Diamond anavyotumia jina lake kuweza kumpushi Zuchu, basi haya pia yanaweza kuwezekana. Of course bana, mimi sina mengi, nikwambie tu endelea kuenjoy na zote kali kutokea hapa ndani ya mahakama ya burudani. Nizungumzia Public Media na mimi Queen of Social Media, utakuwa unazienjoy zote kali. Nikusii tuendelee kuwa karibu na sisi Public Media, usisahau tu kusubscribe, kushare, lakini pia kudropisha comment yako hapo chini kwenye comment section, utakuwa umetisha kinoma noma. Mimi nikwambie tu next time, bye bye.